Wazee wangu na ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, akamjalia mwanadamu kuwa ni khalifa wake katika hii ardhi, na akafungamanisha kule kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu. Sio awe khalifa wa Mwenyezi Mungu hamjui Mwenyezi Mungu, awe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu anamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la kwanza la kimsingi kabisa ambalo halina jidal baina ya watu ni ilmu. Lazima tukitaka kuutumikia Uislamu tujitahidi katika kuusoma Uislamu, tuusome Uislamu, na tunapousoma Uislamu tuusome kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiusome Uislamu tukataka kule kufikisha risala ya Uislamu ikawa dhati zetu ndizo zilioko mbele kulikuwa ile risala yenyewe. Na mapungufu haya yanayopatikana katika jamii zetu ni kwamba sisi tumefanya taksir katika kutekeleza adwari zetu katika mujtama, yale majukumu yetu tumefanya taksir, tumejishughulisha na dunia na tumejishughulisha vizazi wetu na maarifa mengine, ambao mimi sisemi yale maarifa mengine Muislamu asijifundishe, la. Huwezi kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu kikamilifu mpaka ukusanye maarifa yote, lakini kwanza lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza umjue Allah subhanahu wa ta'ala na ujue dini yake vizuri, kwa sababu yale mengine yote unaojifundisha ni ya kutaka kusaidia namna ya wewe kufika kwa Mwenyezi Mungu kwa usalama. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika surati Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Salaf walipoulizwa ahsanu amala ni nini, walisema ni akhlasuhu wa aswabu, ni zile amali mtu ambaye atafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na atakuwa amefuata hadi Nabii sallallahu alayhi wasallam. Leo watu wengi wanajitahidi, wale wachache wanaojitahidi kujifundisha dini, kuna matatizo yanayojitokeza kwa hutaka zile dhati zao, yani ile personality yao ionekane zaidi kuliko ile risala ambayo yatakana ionekane. Riya na sumha, hasa baada ya kuenea ma social media, kila mmoja akijua aya mbili na tatu ashakuwa shekhe, kwa sababu huwezi kumuuliza swala, yeye atakuja kwenye TikTok ataisoma aya moja, huyo tayari watu ana wafuasi milioni 3, milioni 4. Wewe kwenye msikiti ikakusanywa misikiti yote ya Isiolo haiwezi kupata milioni 1. Yeye kwenye TikTok yake ana watu wangapi? Ana milioni 4. Amekuwa shekhe, hakuwa shekhe? Amekuwa shekhe, lakini shekhe si shekhe wa dini, ni shekhe wa TikTok. Angalau akiwa ile risala aloifikisha ni risala ya sawa biha wa neema, huenda akawa amewapotosha watu. Watu wangapi wamepotoka hapo? Watu milioni 4 wamepotoka kwa sababu ya message ya mtu ametuma kwa dakika moja tu. Yataka watu wanaoishi wakati huu waishi kwa tahadhari kubwa sana, waishi kwa tahadhari, kwa sababu kullu man habba wa dabba Anazungumza juu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao ni wajuzi wengi, wengi wao hawataki kuwajibika. Kimwambia mtu twende Isiolo, Isiolo, Isiolo ni mbali. Isiolo ni mbali vipi? Wewe enda China kuleta biashara zako, wenda Japani kuleta biashara zako, lakini twende Isiolo kwa ajili ya da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alfu wa alfu udhur. Mtu atatoa visababu vingi. Kwa hivyo masulia yetu tuliyojua ni makubwa sana, na kuitumika dini hii ni kuwa lazima tuondoshe baria, tuondoshe fikra za mipaka. Juzi nilipokuwa Garissa, niliwaambia watu wa Garissa, dini hii si ya Garisawi, hii risala sio ya watu wa Garissa. Aqali takdir tuifanye iwe ni risala ala almustawa alwatan, na nyinyi watu wa Pwani na nyinyi watu wa Garissa mutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ilmu, akawapa na dini, kisha nyinyi mukabaki katika zile sehemu zenu, mkahamutaki kujua wenzenu katika sehemu nyingine, katika Rift Valley, Nyanza, Western, Central and so on and so forth. Hakuna mtu katika plani za zile senta zetu tukijenga, tuna consider kwamba sisi tunaishi, kuna na wenzetu wanahitaji hii risala. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yauma alhisab, tukiulizwa hii risala iliwafikia, muliwafikishia watu wengine, tutajibu nini? Watu wote wakawa vichwa chini, kwamba tunasomeshana kwa lugha ya Kiarabu, tunasomesha watoto wetu. Je, wale wenzetu wa sehemu nyingine ambao wanakufa katika shirk na kufr, masulia yetu tumeyatekeleza kiasi gani? Ikhwata al-iman, sharaf ya mwanadamu katika hii dunia ni kuwa yeye awe ni mtumishi wa kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Utukufu wa mwanadamu katika dunia hii ni mwanadamu kuwa anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunapotumikia dini ya Mwenyezi Mungu, mujtamai wetu utaishi katika hali mzuri. Hii faudha iliyoko katika mujtamai wetu itaondoka, watu wakijenga ule mujtama ala al-ilm wal-iman wal-akhlaq. Si leo tumekuwa twaishi faudha, hatuna tathabuti katika mambo. Tukiambiwa jambo tu tunalepuka. Uislamu si hivyo. Uislamu ni dini yenye nidhamu. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mtu akija na habari yoyote yataka tuwe na tabayun, tuhakikishe. Huo ndio Uislamu unavyotaka, si kusingizia tu na lawama na nini. La, sisi hatudhulumiwi, sisi tunajidhulumu. Sisi hatudhulumiwi, sisi tunajidhulumu, kwa sababu ikiwa tutaishi furqa na nizaa na wawe walobeba bendera ya furqa, man yuqalu annahu yantasibu ila alilmi fahadhihi karitha. Ya ulama ad-dunya, ya milhu albalad, man yufsidu almilha idha almilhu fasad. Ulama na talabat ilm watakawawe katika mstari wa mbele wa kuwaunganisha watu na kuwaleta watu pamoja. Leo ikiwa talibi ilm ndiye anayeshika bendera ya furqa, awami nasi tutawaambia nini? Madha sanaqulu liamati nas masakin.
Amati nnas, tutawaambia nini? Na dini hii haiwezi kunusurika kwa vipande pande, itanusurika tukiwa sisi ni kitu kimoja. Wa Mombasa akipiga ukelele wa Islama, aliyoko Isiolo hasemi yule ni Mswahili, wachana naye. Wa Isiolo akisema wa Islama, wa Mombasa asemi yule ni Mborana, achana naye. Wa Garissa akipiga ukelele wa Islama, wa Moyale au wa Marsabit au wa Isiolo, yule ni Msonjo, achana naye. Tukiishi hivyo tutakuwa ni madhuafa, lakini tukiishi kwamba sauti yetu ni moja, hakuna mtu ataweza kutuchezea sisi umma wa Kiislamu kabisa. Lakini lazima tujue umuhimu wa kuwa na safu moja katika mujtamai wetu, na yule anayechangia mipasuko tusimpe nafasi. Mwambie kama huwezi kujenga usibomoe. We huwezi kujenga usibomoe, na anayejenga usikae ukamlaumu. Shida yetu kubwa ni kwa kuna watu hawafanyi chochote kufanyia umma huu, na wewe ukijaribu ule uwezo wako mdogo, ajifanya yule ana maslahi yake yule. Ukiambiwa haya leta, onesha maslahi yake yako wapi, yako wapi maslahi yake? Mtu amepiga handasa zake zimemshika, tia gati lake limemshika, akaa ataka kutoa fatwa juu ya dini na wanaotumikia dini, na watu wakamsikiliza. Yaani hakuna mtu anamwambia wewe taadab, namsikiliza. Kwa hivyo ummat alislam lazima turudi, auda iwe ni audatun sadiqa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kurudi kwetu kwa Mwenyezi Mungu kuwe na ukweli, turudi lillah, turudi kwa Mwenyezi Mungu. Na tukirudi kwa Mwenyezi Mungu hakuna tatizo wala hakuna shida katikati ya mujtamai wetu, si katika kufanya masharii zetu, si katika kuelimisha watoto wetu. Jana mimi nimeshindwa hata kulala. Nimemwona kijana amekuja kwangu ana good result na ameitwa katika university kufanya School of Medicine. Mamake maskini amekuja analia, anambia mimi I have no way, la haula wala quwata illa billah. Vipi hana njia ya kusoma na mujtamai huu wote wa Waislamu, wakati yeye akitapotoka daktari kesho, wewe ndiye utakayekuja, bwana wewe ni ndugu yetu Muislamu. Wakati alipokuwa akisoma alikuwa si Muislamu, leo ataka kusoma si Muislamu. Akimaliza kusoma atakuwa ni ndugu yetu Muislamu. Nikasikitika sana, nikashindwa hata kupata usingizi, kwa sababu kila nikitaka kulala namuona huyu kijana analia mbele yangu. Ikhwata al-iman, mpaka lini mujtamai wetu utakuwa hivi? This is the best material from your society. Kwa sababu mtoto kupata option ya kwenda kufanya medical ni kwamba mtu ni very bright, lakini kisha mujtamai wetu uwe hauna system ya kusave life ya vijana kama hawa. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu? Mimi sitaki jawabu la kunijibu mimi, nataka tutafute jawabu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Tutamwambia nini Allah? Tutamwambia nini? Mujtamai wetu hauwezi ukaendelea kama sisi tutakuwa hatuna system ya kutatua matatizo kama haya. Lazima tufikirie Tuwe na hazina maalum ya kuwasapoti vijana kama hawa, na hii tukifanya kwa pamoja ni jambo dogo, kwa sababu sisi tuko milioni 17 Waislamu, tuko milioni 17. Mi katika milioni 17 nasema milioni 16 na waacha ni mafukara, ni masakin, ni watu taaban. Tuchukue only 1 million. Kila Muislamu katika wale 1 million a contribute just a 1,000 bob, that ni 1 billion. Milioni moja tu Waislamu, sio wote milioni 17, milioni moja tu. Lakini nani atafanya? Kila mmoja auliza nani atafanya? Ni mimi na wewe. Lazima tuwajibike. Awakhwati zetu kesho baada salati dhuhuri wametualika fundraising ya kujenga orphanage center, msikiti na wakfu yao. Ni jukumu letu sote kama umma. Hawa maakhawat wamejitahidi kiasi walioweza. Mukitowapa support, kila mmoja vile anavyoweza, tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi wamenialika kama mgeni wa heshima, nikawaambia nyinyi mwalika mashekhe, mashekhe kazi yao kutia dua tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataonesha khairi yake. Nilipopita Garissa, nilienda kwenye msikiti kama huu, yule mwenye kusimamia akasema, wiki ya jana tulishindwa kupata 100,000. Nikamwambia si wewe unayetoa, ni ikhlasi za wenye kufanya lile jambo. Kabla ya swala, ndugu yetu Dr. Hussein akasimama akasema, huyu shekhe kuja hapa ni mara yake ya kwanza, sisi tuenda Mombasa kila siku na tukenda anatupokea na anatusaidia vile anavyoweza. Leo hii mara yake ya kwanza kitarikhi, na hakuja kuombea watu wa Mombasa, awaombea sister zetu walioko Isiolo. Mimi nataka 400,000, watu wawili tu, mmoja akasema mimi mbili na mwingine akasema mimi mbili, akasema fungeni mchango, kama unataka 400,000, 400,000 ushapata. Yule bwana alisema wiki jana tulishindwa ku raise 100,000, akaweka kichwa chini. Shekhe, hawa dada wana ikhlas, sio mimi, wao wana ikhlas, kwa sababu kila ninayempigia simu akishika simu, kama hakushika masala mengine, akishika simu nikamwambia naenda sehemu fulani kwa maslaha ya dada zetu hawa, wallahi hasemi la, asema tizama simu yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ikhwata al-iman, tukiwa na ikhlas tukafanya kwa ajili ya Allah na tukashikana mikono, lazima Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nusra yake kwetu sisi. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Tukinusuru dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pasina shaka Allah ataleta nusra yake, wa yuthabbit aqdamakum. Kwa hivyo kesho insha Allah taala baada dhuhur sote tuhudhurie. Ikiwa huwezi kuhudhuria, mfuko wako uhudhurie. Ndio watu wengi wa Mombasa nilikiwaambia, kinaambia Isiolo mbali, kaambia mfuko wako usiwe mbali. Ukiangalia masafa kwenda Isiolo ni mbali, lakini mfuko wako fanyeje? Ufike. Kwa hivyo yule ambaye atashindwa kuhudhuria hapa Al-Falah asishindwe, mfuko wake usishindwe kufika. Hiyo ndio njia rahisi. Tufanye mambo kwa taawun. Qur'ani yetu yatutatulia matatizo yote. Wataawanu ala albirri wattaqwa. Mtume asemaje? Ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mwenye kumtizama yatima. Ile senta ya mayatima ikijengwa, yaweza kumfaa hata mtoto wako, sababu wewe hutokaa milele hapa, kuna siku utaondoka. Utapoondoka katika hii dunia, ikiwa kuna senta inamchunza yule binti yako, inamlea malezi ya kisharia, inamtizama na kumsomesha, wewe pia si umefaidika? Wewe pia umefaidika. Kwa hivyo tusiangalie hii mashruu kwamba ni ya salihati, la, hii mashruu ni ya mujtama. Wale wamekaa mbele kama wenye kuongoza ile program, na ni program ya kina mama. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tushikaneni, tufanye mambo yetu kwa pamoja, tuwache mambo ya kutizamana kwa misingi ya ukabila, huyu ni vile, yule ni vile. Sisi hadhihi ummatukum ummatun wahida, huu ni umma mmoja. Risala yetu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu kwa ukweli na tukamuomba bikulli ikhlas, hakuna jambo ambalo laweza kuwa ni zito kwetu sisi kulifanya la aina yoyote. Lakini ataka tuwe na aulawiyat. Aulawiyati zetu zisiwe ni za kujiharibia maisha yetu. Aulawiyati zetu ziwe ni kujenga akhira yetu. Walal akhiratu khairul laka min alula. Dunia hii ni fania, ishi namna utakavyo kuishi, kuna siku utaondoka katika hii dunia. Jambo gani litakufaidisha? Ni ile basma utakayoiacha katika hii dunia ya ile khairi ambayo wewe utaifanya katika dunia hii. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanb wa qabili tawb shadid al-iqab dhi tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtafa athara ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala faqad faza almuttaqun. Wasia wangu kwetu sote ni tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni mwongozo, hudan lilmuttaqin. Ukipata takwa ushapata kila kitu. Ukipata takwa Allah yuko pamoja na wewe. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ukipata takwa, janna uiddat lilmuttaqin. Ukipata takwa kila jambo litakuwa jepesi kwako wewe. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi makhraja. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ikhwata al-iman, tushikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio tutafaulu fi daraini fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika kitabu chake tumsalie mtume wake salawatullahi wasalamu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'ir rashidin wa man sara ala darbihim wahtada bihudahum ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وأيدهم بتأييدك يا ذا القوة المتين. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. رب اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اشف مرضانا وعافي مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.